Tonight, in our series Donkey Beef Season 2, we take you back to Kithyoko in Matungulu sub-county, Machakos County, where a year ago, Citizen TV exposed a syndicate behind the slaughter of donkeys for meat and hide. During our 4 months of investigations in Kithyoko, Machakos County, our team discovered that the illegal business still continues. As you'll hear now from Maryanne Nyambura, the fight to save donkeys is far from over in Machakos County. Here is the second installment of our series, Donkey Beef Season 2.
Kithyoko, a little-known village in Matungulu sub-county, Machakos County,
Wacha nikwambie, hata kama nikuwe sacked, I don't mind. But it is wrong. I have a right.
was thrust into the limelight in December 2024
No, tayari umechukua picha.
Ya kuchukua doesn't mean kwamba imeenda on air.
Sasa wewe una
when a Citizen TV expose revealed a hidden practice of slaughtering donkeys for meat and hides in the area. November 2025, barely a year after the expose, Citizen TV crew returned to the same slaughterhouse following reports that the illegal trade continues. Before the operation, our team held a closed-door meeting with Eastern Regional Police Commander Hilary Birgen. On this return mission, we were accompanied by 7 security officers from Embu, attached to the Eastern Regional Police Headquarters. We made a quiet entry, only to find locked gates. 3 people, including a Chinese national who were at the main gate, reportedly escaped. It was clear that our presence had sent jitters. After a few minutes of trying to figure out our way in, we finally gained access. Hides are scattered everywhere, a clear sign that the illegal trade could still be in progress here.
Kwa nini unaona ofisa na unatoroka? Umeona ofisa mwenzako unatoroka. Sasa tulikuwa ndani yako ndani yao. Umeona ofisa mwenzako tena full uniform, armed, unatoroka.
2 police officers in plainclothes were among 5 who went into hiding but were later found. The officers even displayed their job cards as proof that they were members of the National Police Service. Our sources say since the December 2024 expose, those running this slaughterhouse changed tact.
Pale kuna wafanyikazi wa mwezi ambao wanafanya kazi hata bila kuingiliana na wananchi wa kawaida, kwa sababu kuna yale mambo ambayo wanafanya na hawataki yaweze kujulikana. Hakuna loko ambaye ameweza kupata kazi ya mwezi pale, kwa sababu wanasema watu wa area wanatoa siri za ile kazi ambao wanafanya.
What makes this trend more worrying is that armed officers guard the property, but now in plainclothes.
Hao askari wakiweza kuja, wakati mwingine wanazunguka hata ule mjengo wa factory, uelewi hata wanafanya nini. Unaona tu askari tu, utajua ni askari kwa sababu wakati mwingine unampata Kithyoko, lakini ako na civilian, lakini ukimwangalia vizuri ako na silaha. Wa China wenye kazi siku hizi wamehama tangu waweze kumulikwa na ile taarifa, wameweza kuhama pale. Huwa wanakuja kwa muda, lakini kuna Mchina mmoja ambaye wameleta ili waweze kumtrain, ndiye anaachwa pale.
More rooms were locked. No one was willing to open them, and so investigators had to force their way in to uncover what was hidden behind those walls. Inside, piles of donkey hides lay on the floor, neatly packaged, some labeled according to the weight. This clear evidence of a well-organized illegal operation. At the very same spot, investigators also found account books documenting transactions and movements, including number plates of vehicles used to transport the hides and the delivery dates.
Wakati ule ngozi zimekuwa nyingi, kuna kuwa na roli zile kubwa, trucks zinakuja ziko na containers, wanaweka ngozi na zinapelekwa Mombasa. Lastly, kulikuwa na containers 5 ambazo ziliweza kuenda kule Mombasa ili ziweze kupeleka kama export. Na kwa hivyo Ni biashara ambayo inafanyika, lakini huwa wanajumuisha pamoja hizo ngozi, alafu zikiwa nyingi ndio wanapeleka.
In Athi River town, some 152 kilometers from Kithyoko, donkeys are slaughtered for meat. This illegal operation is giving residents of Kamulu, Ruai and other parts of Nairobi sleepless nights. Their animals are stolen and slaughtered.
Wakati punda zinachinjwa, tulikuwa tunajiuliza punda zinachinjwa zinaenda wapi? Na kwa bahati kuna fununu ambazo zilikuwa zinatokea. Kama sangu zilichinjwa siku moja nne. Tena zikachukuliwa zingine nne. Hatukuona hata mizoga ama ngozi wao. Kumbe kuna mahali kuna kichinjia ambayo sio halali.
Sasa tuliweza kuingia pale, ni mjengo kubwa imewekwa perimeter wall. Kule ndani kumejaa mizoga mingi ya punda. Environment pale ni mbaya. Manake hata wakaaji wa mahali pale huenda wako na magonjwa juu ya harufu ambayo inapatikana mahali pale.
On December 17th, irate residents who had information on a slaughterhouse in Athi River area stormed the premises and later reported the incident at Muungano Police Station in Athi River. 100 donkeys were recovered at the slaughterhouse and 3 people were arrested.
Ni kichinjio ambayo haijulikani na serikali, ndio manake tulipata damu yake na waste zake zote ziko huko ndani, hakuna disposal, mwenyewe hajajulikana. Ndio manake tunasema si za kununuliwa, hizo ni za wizi.
Waangalie kwa mbali kwa sababu tujui zinatoka wapi. Nairobi ikichinjwa punda kwa vikundi zile niko nazo, wachinjiwe punda 10. Wiki ijayo inakuja 10. Hatuweza kuwa na punda katika Nairobi area. Kwa hivyo kuna mahali hii shimo iko ichungwe sana, tujue ni shimo ambayo ina hizi punda mahali zinatoka.
The community says they are frustrated, lack of accountability from authorities and failure by the established systems to respond to their needs pushed them to act.
Mali zinafichwa ni boma ya mtu tu, plot imefenziwa na mawe round, imewekwa gate, alafu pale ndani ndio hizo shughuli zote zinaendelea. Hiyo si kazi ambayo imeanza saa hii, imekaa kwa muda mrefu sababu ile mazingira ambayo zimechinjwa kwa muda mrefu sana ambao umepita.
Sources close to Citizen TV indicate that the meat from this slaughterhouse in Athi River is transported to Nairobi, where unsuspecting customers purchase the meat, all the while in the false belief that the donkey meat is beef. Maryanne Nyambura, Citizen TV.